Waziri wa Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi William Lukuvi amewapa wadaiwa wakubwa wa kodi ya ardhi ahadi hadi Juni 20 mwaka huu kulipa madeni yao, vinginevyo mali zao yakiwemo majengo na magari yatauzwa kufidia madeni. Waziri wa Ardhi ametoa kauli hiyo alipokutana na wadaiwa hao ambao ni taasisi za serikali na kampuni binafsi 207 mjini Dodoma, huku kampuni ya simu TTCL ikiongoza kwa kudaiwa shilingi bilioni 40 na kituo cha uwekezaji nchini TIC kikiwa ni miongoni mwa wadaiwa hao.
Tunamshauri TIC akikusanya akiweka kwenye akaunti yake azilete kwa katibu mkuu wa Wizara ya Ardhi kwa wakati, kwa sababu ukikusanya Novemba halafu ukampelekea, ukikusanya kwa mteja wako uliyempa lizi Novemba halafu ukampelekea katibu mkuu wa ardhi Januari, huyu mtu hapa Disemba ndio mstari, Januari penalty inaanza. Kwa mfano, kampuni ya Dangote Cement walikulipa TIC milioni 822,615,148 tarehe 30 mwezi wa 11 ndani ya muda, kwa sababu wanatakiwa walipe kodi kabla ya Disemba. Lakini wewe umekuja kuhamisha zile fedha tarehe 30 mwezi wa kwanza. Sasa imebidi tuwaongezee penalty ya milioni 8 na laki 7. Lakini ungekuwa unapokea na kulipa haraka, hizi penalty zisingetokea. Huu ni mfano tu. Kwa hiyo TIC bilioni 9 191 milioni 422 760. Na washauri wahasibu wa TIC mwe mnaunganisha hizi taarifa, mnamshauri vizuri mkurugenzi mkuu ili awe anajua madeni haya, kwa sababu inawezekana mambo haya ni ya uhasibu, sio wakurugenzi. Inawezekana wakurugenzi wengi mliopo hapa hamjui yanayofanyika na watendaji ambao wanahusika. Si kazi ya wakurugenzi wakuu kuangalia mambo ya kodi. Kodi haza. Lazima kuna watu hapa katikati wanaohusika. Kwa hiyo nyinyi mnaohusika hapa katikati, washaurini wakurugenzi wakuu namna serikali inavyodai madeni ili muweze kuwashauri walipe kwa wakati. Tanzania Airports Authority TAA wapo? Wewe bwana mkubwa una viwanja na tumeagiza viwanja vyako vyote uvipime tukupe hati, lakini na wewe unafanya biashara. Unadaiwa bilioni 8 na milioni 140 910 na 910,924. Kibaha Education Center bila shaka yupo, unadaiwa bilioni 5 na milioni 502 103,182. Macy Industries Company Limited yupo? Macy, haya, hata kama hayupo tunamjua alipo. Anadaiwa bilioni 5 493 milioni na 93,300. Rail Asset TRC, Rail Asset Holding Company wapo? Ehe, upo bwana mkubwa. Hapa sio yale mataaluma ile reli. Zile ofisi zenu na vile vituo mnavyokatia tiketi za hela zile kule Kigoma wapi ndio hizi. Sio reli ile. Reli hatuwadai. Haya ni makando kando mengine. Mnadaiwa bilioni 4 na 19 milioni 365,826.
Ni William Lukuvi, Waziri wa Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi, alipokuwa akizungumza katika mkutano wa wadaiwa wa kodi ambao umefanyika jijini Dodoma kwa taasisi za serikali na binafsi. Na basi kufahamu yaliyojiri baada ya mkutano huo, naungana hivi sasa moja kwa moja na Raymond Nyamwihula ambaye yupo jijini Dodoma. Raymond, hebu tuambie, baada ya mkutano huo wa waziri na wadau hao wa taasisi za serikali na binafsi, nini kiliamuliwa?
Asante sana Ivona. Hapa nilipo nimesimama nje kidogo tu ya ukumbi wa Hazina, sehemu ambapo mkutano huo kati ya Waziri Lukuvi na wadaiwa wanaoitwa sugu wa kodi za ardhi walikuwa wamekutana na kujadiliana mambo kadhaa, kubwa likiwa ni hilo la kudaiwa kodi. Kikubwa walichokubaliana baada ya uwasilishwaji wa Waziri Lukuvi ni kwamba kila mwenye deni amepewa muda wa kuhakiki deni lake, na kisha baada ya hapo atatumia ofisi za makamishna wa ardhi katika maeneo yao ili kufanya utaratibu wa kulipa madeni husika yaliyotajwa. Na hapo kwa maana kwamba watakapofanya uhakiki watalinganisha taarifa iliyotolewa na Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi na wao taarifa walizonazo juu ya madeni wanayodaiwa. Sasa Katika muda ambao waziri amekubali ni kwamba wamepewa muda mpaka tarehe 20 ya mwezi huu. Watakaokuwa wameshindwa kufanya hivyo, kwa maana ya kufanya malipo, tarehe 21 watakutana na serikali mahakamani. Waziri Lukuvi amewaambia kwamba kila taasisi ambayo itashindwa kufanya malipo hayo, kiongozi wa taasisi hiyo ndiye atakayepandishwa mahakamani na kukabiliana na mashtaka yatakayokuwa yanamkabili, ikiwemo hilo ambalo ni kubwa lililokutanisha hapa la kudaiwa fedha za kodi za ardhi katika maeneo yao.
Lakini Raymond, madeni haya yanaonekana fika kwamba ni ya muda mrefu, ni malimbikizo ya madeni ya muda mrefu kidogo. Hapo nyuma kulikuwa kunafanyika nini wizarani katika kukusanya hayo madeni yake mpaka hivi sasa kufikiana kupeana kikomo cha muda wa kulipa?
Kikubwa ambacho alikuwa akisisitiza Waziri Lukuvi ni kwamba haya madeni yanafahamika na kitaratibu za kisheria walikuwa wana wajibu wa kuyalipa, lakini kwa sababu imekuwa ni swala ambalo wengi wamekuwa wanaliangalia, wanajua rekodi wanazo na wamekuwa wafanyi malipo hayo, ndio maana amesema kwa sasa kinachofanyika ni hatua hiyo ya kiungwana kwamba wanapewa muda, hawaoni haja ya kuwapa muda zaidi kwa sababu madeni yanajulikana. Lakini katika kutambua kwamba pengine kuna hesabu ambazo zinaweza zikawa zina matatizo kama ambavyo pia baadhi ya wajumbe wamekuwa wakisema, ndio maana wametoa tu muda huu mfupi mpaka tarehe 20. Itakapofika tarehe 21 wanasema watakuwa na muda zaidi kwa sababu wanafahamu fika kwamba taasisi, mashirika na makampuni yenyewe yalikuwa yanafahamu, lakini kwa sababu zozote ambazo wanazijua wao walikuwa wamekaa kimya, na ndio maana sasa wanatoa muda huo mfupi tu. Baada ya hapo wanasema watakuwa na mjadala mwingine zaidi ya kukutana mahakamani.
Moja ya hoja kubwa ambayo iliibuka katika mjadala wa waziri na hao wadau wa kulipa kodi wa taasisi za serikali na binafsi ni kwamba inaleta usumbufu katika ulipaji kodi wa kiwanja kimoja kimoja. Mathalan, Ivona na viwanja vitano. Kwa hivyo najikuta naanza kulipia kiwanja kimoja kimoja na wakati ningeweza tu kulipia vitano kwa pamoja. Hilo nalo wamelijadili kwa namna gani na waziri ametoa majibu gani?
Naam, kiukweli moja ya wanaodaiwa walipopewa nafasi ya kujadiliana alisimama na kutoa hoja hiyo kwamba yeye alitoa mfano kwamba wao wana viwanja takriban 54 katika maeneo mbalimbali hapa nchini. Kwa hiyo akasema katika mwaka ujao wa fedha ufikiriwe utaratibu ambao utawaruhusu mtu ambaye ana viwanja vingi apewe cheki moja badala ya kupewa cheki ya kila kiwanja alichonacho. Kitu ambacho Waziri Lukuvi pale pale alikubaliana nacho, akawaagiza watendaji wake kwamba sasa baada ya madeni haya kulipwa, utaratibu utakaofuata, kama mtu ana viwanja 10, ana viwanja 25, ana zaidi ya 50 kama mmoja wa wajumbe alivyotoa hoja, apewe nafasi hiyo kwamba apelekewe cheki moja, ahakiki madeni alionayo, kama ni yale ambayo analidhia basi alipe kwa cheki moja kuliko kulipa moja moja, kitu ambacho waliona kwamba ni usumbufu na kitu ambacho serikali imeona kweli ni hoja ambayo ina mantiki na ianze kufanyiwa kazi mara moja. Kwa maagizo tayari yameshatoka kwa makamishna wa ardhi kufuata utaratibu huo kwa watu ambao wana kiwanja zaidi ya kimoja.
Asante sana Raymond. Ni Raymond Nyamwihula ambaye yupo jijini Dodoma hivi sasa.